Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu tupate update kidogo kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Basi karibu sana, na leo nitapenda kuongelea angalau mambo mawili kuhusu kile ambacho kinaendelea kuhusu klabu yetu, hasa hasa kuhusiana na majeraha mapya ambayo yametokea hivi karibuni, kwa sababu taarifa za hivi karibuni kwamba kuna majeraha mengine yameongezeka na wachezaji wengi ambao walikuwa kikosi cha kwanza pia wengine pia wamepata majeraha. Kwa hiyo napenda tuzungumzie kidogo habari hiyo leo, lakini pia kuna interview ambayo ina trend sana sasa hivi kuhusiana na kile ambacho amezungumza mchezaji wa zamani wa kiungo wa Ufaransa Paul Pogba kuhusiana na maisha yake katika klabu ya Manchester United na kile ambacho angependa kushare katika mitandao pia katika interview hiyo. Kwa hiyo nitatoa update kidogo kuhusu jambo hilo, lakini pia nitachambua kidogo kuhusu kile ambacho Paul Pogba amezungumza. Basi karibu sana, tuandamane katika sehemu hii ya leo, na ikiwa umefika kwa mara ya kwanza, basi umefika mahali sahihi, na nakukumbusha kwamba unapaswa kusubscribe hapo chini ili usikose habari zote ambazo zinakujia hapa moja kwa moja, ambapo tunakuwa tunazichambua kila siku. Kwa hiyo unaweza kuweka kidole chako hapo chini subscribe, lakini pia unaweza kutuachia maoni yako, lakini pia unaweza kutupata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram, TikTok na mtandao wa X au Twitter kwa jina hilo hilo la United_TZA. Basi karibu sana, tupeane updates angalau chache kwa siku ya leo, ambapo tunaenda kukutana mchezo ngumu wa ligi kuu Jumamosi hii dhidi ya Brentford. Lakini kuna habari zimekuja kuhusiana na majeraha ambayo wengi tulikuwa hatujapata update kuyaelekea. Kwa ningependa angalau tupate update hizo kuhusu majeraha hayo, ambapo miongoni mwa watu ambao wanajua kuwa wameongeza kwenye majeraha ni pamoja na Manuel Ugarte, Kobbie Mainoo, Noussair Mazraoui, Alejandro Garnacho, Amad Diallo na Harry Maguire. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwenye kikosi cha kwanza, lakini taarifa zilizopo ni kwamba wamepata majeraha na huenda tukawakosa kwa kipindi fulani cha wakati, japo hakuna taarifa rasmi za kuhusu ni lini watarudi au majeraha yao ni makubwa kiasi gani, lakini inaonekana kwamba kwa hali ilivyo sasa wamepata majeraha na tunaweza tukawakosa kwa kipindi fulani cha wakati, ambapo kwa mfano Manuel Ugarte ametolewa katika mechi alipokuwa akicheza katika mechi ya timu yake ya taifa dhidi ya Ecuador, ambapo alitolewa kutokana na kupata majeraha kwenye goti, na tunatumai kwamba watafanya vipimo ili kujua hali ya ukubwa wa jeraha ambalo amepata, lakini inaonekana kwamba huenda itamweka nje kwa muda fulani. Kwa hiyo nafikiri tukipata press conference ya Erik ten Hag atatupa vizuri update ya kuhusu ukubwa wa jeraha ambalo amepata Manuel Ugarte na ni lini tunaweza kutegemea atarudi. Lakini ubaya ni kwamba alikuwa ameanza kuingia kwenye timu polepole, hajapata fitness ya kutosha, lakini pia hajazoea kwenye kikosi kipya cha Manchester United. Kwa hiyo kupata majeraha katika kipindi hiki ni kitu ambacho kwa kweli kinafanya ile progress ambayo labda huenda Erik ten Hag alitaka kuifanya inakwama kwa sababu ya mambo kama haya ya majeraha. Kwa hiyo ni habari mbaya kumkosa Manuel Ugarte ambaye ameumia. Lakini pia Rasmus Højlund hajaumia, lakini ana changamoto ya fitness bado, na hata katika mechi dhidi ya mechi yake ya timu ya taifa ya Denmark alicheza dakika 57 tu kwa sababu ya kutokana na hali yake ya fitness, lakini habari njema ni kwamba hajapata majeraha mapya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ataendelea kuwa fit ili aweze kutumika katika nafasi yetu ya ushambuliaji pale klabuni. Habari nyingine ni kuhusu Amad Diallo ambaye hakuchaguliwa katika kikosi cha timu ya taifa ya katika timu yake ya taifa, ambapo hii ni kutokana sana na hali yake ya kiafya, ambapo inasadikika pia kwamba naye ana majeraha, ndio maana hajashiriki katika michezo ya kimataifa ambayo imefanyika kucheza wiki hii na siku chache zilizopita. Kwa hiyo pia kuhusu Amad Diallo hakuna taarifa rasmi kuhusu hali ya jeraha lake litakuwa la muda gani na pia atakaa nje kwa muda gani, lakini kwa kweli itakuwa ni habari mbaya kwa sababu pia Amad Diallo ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha United sasa hivi, na ni mtu ambaye pia amefanya tuone umuhimu wa kutomchezesha Antony kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana akicheza katika nafasi ile ya wingi ya kulia. Kwa hiyo kuumia kutamrudisha nyuma, lakini pia kumbuka alihitaji, huu ndo mwaka ambao tulitarajia kwamba atapata nafasi, tulitarajia kwamba sasa anaweza kuchukua namba ya upande wa kulia ikawa ya kwake, tulitarajia kwamba huu ndo msimu ambao atakuja kututhibitishia ubora wake. Kwa hiyo kitendo cha kwamba anaumia sasa Kweli haitakuwa habari njema sana kwetu, lakini pia kama ilivyo kwa wengine tunatarajia updates kujua hali yake vizuri imefikia wapi na ni lini anatarajia kurudi. Huyo ni kuhusu Amad Diallo, na pia kuhusu Harry Maguire pia kama unakumbuka mechi dhidi ya Aston Villa alitoka baada ya dakika 5 za kwanza kutokana na majeraha ya mguu, na hilo bado liko ndani ya uwezo wa klabu ambapo atafanya assessment ya hali yake kiafya kujua atarudi lini, lakini inaonekana yeye atakuwa nje kwa muda fulani, na pia naye ni mchezaji muhimu kwa sababu amekuwa akisaidia katika kipindi ambacho Maguire na ambapo kipindi ambacho De Ligt na Martinez hawafanyi vizuri, tunajua kwamba tunaweza kumtegemea. Hata katika mechi ya Aston Villa alifanya kazi kubwa na kusaidia angalau kupata pointi moja ambayo ilipata kwa dakika hizo 45 ambazo alicheza. Habari nyingine mbaya ni kuhusu Alejandro Garnacho ambaye alijitoa katika kikosi cha timu ya taifa ya Argentina kutokana na jeraha la goti, na yeye mwenyewe alisema kwamba alikuwa akihisi maumivu kwenye goti kwa wiki mbili zilizopita, lakini amekuwa akicheza hivyo hivyo kutokana na passion yake ya kucheza, lakini amesema kwamba alikuwa ameumia kwa muda mrefu kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo hali hiyo imesababisha kwamba asishiriki katika michezo ya kimataifa katika timu yake ya taifa ya Argentina, na hivyo atakuwa nje kwa muda fulani, lakini tunatumai kwamba jeraha yake sio kubwa sana, basi huenda akapona hivi akarudi hivi karibu. Lakini Alejandro Garnacho pia ni mchezaji muhimu ambaye kwamba hatungependa kumkosa kabisa katika kikosi hiki cha Manchester United, lakini naye pia amepata majeraha. Habari nyingine mbaya zaidi ni Kobbie Mainoo ambaye pia alitoka katika mechi dhidi ya Aston Villa na pia naye watafanya uchunguzi kujua hali ya jeraha lake, lakini inaonekana ni itakuwa kubwa kidogo na inaweza kumweka nje kwa muda fulani. Kobbie Mainoo ni mchezaji muhimu sana, ni muhimu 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 sana kwenye nafasi ya kiungo ya Manchester United, na sioni timu ikicheza bila Mainoo itakuwaje. Kwa hiyo Kobbie Mainoo kwa kweli, ikiwa tutamkosa kwa kweli itakuwa ni pengo kubwa sana, ambapo tunamhitaji sana kwenye midfield ya hiyo klabu ya Manchester United. Kwa hiyo tunapaswa kuomba kwamba angalau Kobbie Mainoo aweze kupona haraka ili aweze kuingia katika kikosi. Mtu mwingine ambaye muhimu sana ameumia pia ni Noussair Mazraoui ambaye pia alipata shida ya moyo na amefanya vipimo, amefanya operation pia, lakini tunashukuru kwamba upasuaji ulienda vizuri na wanasema kwamba atakuwa nje kwa muda mfupi, inaweza kawa chini ya mwezi, lakini kukosekana kwake kunamaanisha kwamba tunabaki na beki mmoja tu wa pembeni ambaye ni Diogo Dalot, lakini manake Malacia, Luke Shaw na Mazraoui wameumia, manake tunabakiza na beki mmoja tu. Kwa hiyo manake tunakuwa tunakosa options za kutumia katika mabeki wa pembeni wa kulia na kushoto. Kwa hiyo Erik ten Hag hapa anaweza kaamua kumtumia either Lindelof au Martinez katika nafasi hizo, kitu ambacho kitadisturb defense line nzima ya klabu hiyo. Kwa hiyo tunapaswa kujitahidi, tuombe tuone jinsi ambavyo hali itakuwa, lakini ikiwa Mazraoui, Kobbie Mainoo na Alejandro Garnacho wasipopona haraka pamoja na Amad Diallo, kwa kweli inakuwa ni setback kubwa sana kwenye mwendelezo wa timu yetu, ambapo tunajaribu kujipata kutafuta matokeo katika mechi ambazo zinakuja. Kwa hizo ni habari mbaya ambazo ningependa kushare na nyinyi kuhusu majeruhi ambayo yametokea, lakini pia ningependa kupata maoni yako kujua wakati wachezaji wameumia, unafikiri Ten Hag anaweza kufanya njia gani ya kujaribu kutumia kikosi chake kinachopatikana na kuweza kupatia timu matokeo. Lakini vipi kuhusu upande wa kushoto ambapo na kulia ambapo Mazraoui ameumia? Je, unafikiri Erik ten Hag labda mjaribu kutumia ile kijana mdogo Harry Amass ambaye tulimuona kwenye pre-season akifanya vizuri sana, au labda unafikiri anaweza kuendelea kutumia Martinez au Lindelof, au unafikiri kitu gani ambacho anapaswa kufanya ili kuweza kupata timu yake ifanye vizuri lakini pia ipate matokeo? Basi karibu kutuandikia maoni yako na tutafurahi kushiriki maoni yako pamoja na wengine. Habari nyingine ambayo ningependa kushare na nyinyi inahusu kile ambacho alizungumza Paul Pogba katika vyombo vya habari kuhusu maisha yake ndani ya klabu ya Manchester United, ambapo aliongea vitu vingi sana, lakini miongoni mwa kitu ambacho ningependa kushare na nyinyi leo ni kile ambacho alisema kwamba alitaka kuondoka klabuni mwaka 2019, na nitamnukuu hapa. Alisema kwamba nilikuwa na umri wa miaka 27 wakati huo, mambo hayakwenda kama ambavyo nilitarajia. Nilijitahidi kadiri nilivyoweza, lakini sikuona klabu ikifanya maendeleo kisoka. Man City, Liverpool walikuwa bora kuliko sisi na walikuwa wanaboresha timu yao kila siku, lakini nilizungumza na Ole Solskjaer na alisema ndio, nitaongea na Ed Woodward, lakini akili yangu ilikuwa tayari inataka kuondoka Manchester United, Lakini ilibidi nirudi kwa maandalizi ya msimu kwa sababu nilitaka kuwa mtu mweledi na muungwana. Baada ya muda nilizungumza na Ed Woodward, lakini alikataa kufanya mabadiliko. Lakini sikutaka tena kuichezea klabu ya United, ilibidi niwe muungwana kihisia na kiakili, sikuwepo, kisha nikapata majeraha. Kwa kifupi, hicho ndicho amezungumza Pogba kuhusu majeraha yake na kipindi ambacho alitaka kuondoka Manchester United. Lakini ameongea pia vitu vingine vingi, lakini hichi ambacho ndio ambacho kimeshika sana akili yangu na nikasema ngoja hapa tukizungumze. Kwa hiyo kwa maoni ya Pogba ni kwamba yeye anasema kwamba alitaka kuondoka klabuni, alafu Ed Woodward Solskjaer alikubali, lakini Ed Woodward alikataa, labda kwa sababu za kifedha au kwa sababu za mauzo ya jezi au kwa sababu za kiuchumi. Lakini inaonekana kwamba kama Pogba anasema ni sahihi, ni kwamba alipotaka kuondoka, mkurugenzi Ed Woodward alimkatalia kuondoka, lakini alisema kwamba akili yake haikuwepo klabuni na huenda pia ndio maana alikuwa kiwango chake akikuwa kizuri, kwa sababu anasema akili yake ilishaondoka. Kitu ambacho nafikiri United alikuwa anakosea sana, inapofika kipindi kwamba mchezaji amechoka na anataka kuondoka klabuni, nafikiri ni vizuri kumruhusu aondoke, kwa sababu akili inapokuwa haipo, basi mara nyingi hauwezi kupata ubora wa mchezaji huyo husika. Kitu ambacho kilitokea kwa Pogba nafikiri ndio kitu kile kile ambacho kimetokea kwa Jadon Sancho, kwa sababu tulifika kipindi maisha ya Jadon Sancho, kila mtu alitamani aendelee kuwa mtu mzuri pale United na afanikiwe. Hata mimi mwenyewe ni mshabiki mkubwa wa Sancho na nitamani afanikiwe, lakini mchezaji mwenyewe akifika hatua kwamba ameshaamua kuondoka, ameshaona kwamba maisha pale kwake kwa klabu hiyo hayawezekani, ni vizuri mruhusu aondoke, sababu akibaki anakuwa anakula mshahara bure na mara nyingi haiwezi kufanikiwa. Kitu ambacho amefanya Pogba kinatuthibitisha jambo hilo. Kwa hiyo nyinyi ambao mlikuwa mnasema kwamba Man United imekosea kumwachia Jadon Sancho, mnapaswa kutambua kwamba Sancho alishaamua kuondoka na pia hali yake ya kiakili pia haikuwa nzuri akiendelea kuwa klabuni hapo. Kwa hiyo nafikiri pia angebaki huenda asingekuwa na madhara na kutusaidia kitimu. Kwa hiyo nafikiri uamuzi bora ni kuachia wachezaji wa aina hii waondoke. Mwisho siku lazima utafute wachezaji ambao wako tayari kuchezea klabu yako na pia kukutafutia matokeo na kujituma kadiri inavyowezekana uwanjani. Kwa hicho ndicho amezungumza Paul Pogba. Naomba uniandikie maoni yake pia kuhusu jambo hili ambalo Pogba amezungumza. Unasemaje? Je, Pogba alikuwa sahihi au labda United pia walikosewa, walipaswa kumwachia muda mrefu? Na maoni mengine kama hayo tafadhali tuandikie hapo chini tuweze kuyapata. Basi nimefurahi kushare na nanyi machache wakati huu, na naomba uendelee kutu subscribe hapo chini, lakini pia utufuate katika mitandao mingine ya kijamii kama kule X, Instagram, TikTok kwa jina la United_TZA ili tuendelee kupata habari na updates mbalimbali ambazo zinatokea inapohusu klabu ya Manchester United. Basi naomba nikuache wakati huu, tutakutana wakati mwingine na tutakuja kuzungumza baadaye kuhusu mechi inayokuja dhidi ya Brentford. Usikose, kaa nasi.
Dive into the world of sports with United TZA.